Mkuu wa wilaya ya Singida Paskas Muragiri atoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida kuimarisha upendo baina ya familia ili kueneza maadili mema na kujenga jamii imara inayosababisha hofu ya Mungu. Pia amesema matukio ya ukatili kwa watoto mwaka 2022 ni 12,163, wavulana 2,201 na wasichana 9,962. Matukio 325 yaliripotiwa kwa jeshi la polisi. Aidha, kwa Januari hadi Machi 2023, matukio 841 yameripotiwa na wanawake ni 562 na wanaume 248. Ameyasema hayo aliposhiriki kwenye maadhimisho ya siku ya familia duniani katika ukumbi wa Rasii Mission, ambaye ilikuwa imebeba kauli mbiu isemayo imarisha maadili na upendo kwa familia imara.
Ndugu wanafamilia, napenda kutoa wito kwa wananchi wote wa Singida kuimarisha upendo baina ya familia, ndugu, ili kueneza maadili mema na kujenga jamii imara inayosarabika yenye hofu ya Mungu. Kwa mujibu wa taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kutoka Jeshi la Polisi, jumla matukio ya ukatili kwa watoto yalikuwa 12,163 mwaka 2022, na kati ya hayo wavulana ilikuwa ni 2,201 na wasichana ilikuwa ni 9,962. Kwa mkoa wa Singida, jumla matukio ya ukatili 325 yaliripotiwa kwa Jeshi la Polisi na wahusika walifikishwa kwenye vyombo vya dola. Aidha, kwa kipindi cha Januari hadi Machi mwaka 2023, jumla matukio ya ukatili ya kijinsia yapatayo 841 yaliripotiwa kwa mkoa wetu na wahusika walifikishwa polisi, ambapo wanawake ilikuwa ni 592 na wanaume ilikuwa ni 248. Changamoto kubwa katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia inaanzia kwenye ngazi ya familia, ambapo wanafamilia wamekuwa chanzo cha ukatili baina ya mke na mume, baba na mtoto au walezi na watoto. Ndiyo maana siku hii ya familia ni muhimu ili kukumbushana dhana ya ulinzi wa mtoto na kurithishana utamaduni mzuri wa Tanzania badala ya kuiga mambo au maoni kwenye vyombo vya habari na nje au mitandao ya kijamii. Ndugu wanafamilia, kauli mbiu yetu ya mwaka 2023 inasema imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Suluhisho la kudumu la kuondokana na mmomonyoko wa maadili ni kuimarisha familia, kuhakikisha baba au mama wanasimama kwenye nafasi zao na kukemea kwa ukali mila potofu, vitendo viovu au mila mbaya za kigeni.
Pia mjumbe wa jumuiya ya wazazi Ahmed Misanga awaasa wazazi kwenda kuimarisha maadili katika familia na kuwapenda watoto ili kujenga familia bora.
Kwa majina kamili naitwa Ahmed Misanga, ni mjumbe jumuiya wazazi mkoa wa Singida. Nimpongeze mkuu wetu wa mkoa kwa kuandaa siku hii ya familia duniani, na kauli mbiu yetu ya mkoa wa Singida katika siku ya familia duniani ni kuimarisha maadili na upendo kwa familia imara. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba sisi wanafamilia, sisi wazazi, twende tukawapende watoto wetu na tuwaimarishe kimaadili. Sio watoto wetu tu, tuimarishe familia zetu zote. Familia ni kubwa sana. Tusiangalie familia kama ya kwako tu peke yake. Familia tuangalie paka jamii yote inayotuzunguka ni familia yetu sisi. Na lazima tuimarishe upendo na tuimarishe maadili kwa watu wote. Hii ndio itakuwa salama kwetu. Huwezi kuwa wewe unaimarisha familia yako wewe, alafu familia ya jirani yako unaiacha, unaiona inaporomoka kimaadili, na wewe unaiacha tu hivyo hivyo. Inamaanisha madhara yale yatakuja kuambukiza mpaka familia yako. Unapoona kitu kibaya kwa jirani yako, kwa jamii inayokuzunguka, kwa kipindi hiki cha mporomoko wa maadili lazima tusimame tuyakemee. Tusikae kimya wazazi. Huu ni muda wetu sisi wazazi kutoka, kuongea, kusema ili kuweza kusahihisha mmomonyoko wa maadili na kurudisha upendo na adabu na heshima katika mkoa wetu, katika wilaya zetu, katika mitaa yetu, katika nchi yetu kwa ujumla.
Naye diwani wa viti maalum Bi Saida Mzirai awaasa wazazi kwenda kujenga maadili katika familia na kufuata desturi za Kitanzania.
Leo tulikuwa na siku ya familia duniani. Lengo na madhumuni ni kuimarisha mila zetu na desturi ili tushuke chini kwa watoto wetu tukawape maadili, kwa sababu maadili sasa hivi yamemomonyoka. Maadili sasa hivi yanaenda ndivyo sivyo. Sasa hivi vitu vibaya vinafanyika, lakini wazazi tunaangalia. Lakini chanzo, ukiangalia chanzo sana, wazazi tumeshindwa kudhibiti maadili ya watoto wetu. Wazazi tumeshindwa kushuka chini kuambia watoto wetu. Ushauri sasa, tushuke chini kwa watoto wetu, tuwaambie nini kinafaa kufanyika nini, lakini la mwisho kabisa tufate mila na desturi za Watanzania, kwa sababu sasa hivi tunaiga mila ambazo sio za kwetu.
Majina yangu naitwa Elia Manase Elia, ni mwanachuo wa FDC. Ninazungumzia swala la maadili. Tunajua kwamba maadili, wazazi ndo msingi wa maadili. Kwa hiyo mzazi unapokuwa una maadili mazuri katika familia, automatically na mtoto atakopi yale maadili. Lakini mzazi unapokuwa na maadili mabaya au mabovu katika ngazi ya familia, vile vile mzazi anakopi hayo maadili. Kwa hiyo inabidi wazazi kuwa na msingi mzuri katika maadili, hasa hasa kwenye masuala ya uvaaji, lifestyle. Mzazi kuwa na lifestyle nzuri ya kuvaa nguo ambaye automatically unajistiri mwili wako na mtoto atakopi hiyo issue. Lakini kitu kingine cha kujazia, serikali inabidi iweke kanuni au sheria madhubuti ya kudhibiti swala la ushoga kabla halijashika kasi. Likishika kasi inakuwa ni hatari katika ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla.